Kuna huyu bwana Ken angependa kuongea naye. Ken,
Yes.
hebu ongea na Ann hapa, anakupata vizuri.
Sasa
Poa sana.
mi naitwa Kenneth natokea Western.
Mhm.
Unanisikia?
Yeah, nakusikia.
Unanisikia? Naona unakaa mrembo smart.
Aha.
Sijui kaa unaweza nikubalia niongee na wewe ama
No, I'm sorry. Nataka mtu brown hivi.
is okay.
Yeah, sorry.
We Ann, amekukataa live live, anasema anataka mtu brown.
Amekataa kitu. Mtafutie Brown.
Ndugu yangu ama bleach ama vipi?
Hebu nimuulize na swali Gidi.
Haya, muulize, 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 yuko hapa.
Hebu Ann, mimi nikuulize swali. Unajua siku zote usiangaliange sura ya fundi, angalia ile nyumba huwa anatengeneza.
Niulize.
Fundi anakuanga na sura mbaya, but ukiangalia nyumba huwa ana make ni nyumba poa sana. Unaweza angalia face yangu lakini eh?
Kila mtu anakuanga na mtu, kila mtu ako na taste yake. So I'm sorry.
Sawa sawa, ni sawa. Sura inaweza kuwa upande wa quantity, but naye kulinda mapenzi ama kulinda mtu iko ndani ya quality.
No, but you're not my type.
Unaweza kuta mtu anakuambia anakupenda lakini is okay, is okay, haina shida.
You're not my type. I'm sorry. Yeah.
No, lakini Ann, I'm just trying to understand Ken.
Is okay, is okay.
Ken anasema fundi ni kazi yake, kazi ya fundi ndio muhimu. Usiangalie sura ya fundi ama uone fundi. Kazi ya fundi ndio muhimu jamani Ann. Ama
Uh-uh.
eh?
Akiangalia mafundi wa welding wote hawakai sura mzuri, lakini wanameki kitu poa.
Um, no, Ken.
So using'ang'ane na kuangalia quantity, angalia quality, usiangalie quantity, angalia quality.
No, no, Ken. Hata sitaki tuendelee kuongea sana.
Mtu anaweza kuwa anakupenda lakini
Ken, try your luck. Jaribu kwingine. For me, no.
haina shida, haina shida.
Sawa basi.
Haya ni penzi wa mtu. Penzi sio kulazimisha mtu, penzi ni mtu aamue mwenyewe.
Exactly. Yeah.
Fundi, Ken, umesema fundi wote wa welding ukikuangalia haiwezi kuwa kwamba wote ni sura.
Yeah. Ukiangalia sura zao haziwezi zikakufurahisha, lakini ukiangalia kitu wana make ni kitu poa sana.
Ile kitu wamedesign kama ni gate, ama ni mlango, unaona ni kitu nzuri sana.
Hautapeleka sura ni ya fundi kwa mlango, ni mlango yenye ametengeneza.
Haina shida Ken, nakuelewa, but the bottom line is no.
Ni sawa basi. Ni sawa, sawa basi.
I'm sorry.
Lakini ngoja kidogo, lakini Ann, okay, let's just have a discussion.
Utapata tu. Eh?
Siko ubaya, let's have a discussion. Tujiulize tu, kwa ni nini haijapendeza kwa Ken? Kwa sababu amefungua roho yake na amejieleza na amesema yeye anakupenda vile ulivyo. Ni nini umeona ambayo haijakupendeza? Tafuta ili wanaume wengine ambao wanapiga waweze kujua, ndio usipate mtu kama Ken, upate mtu ambaye unamtaka pale.
Yeah.
Tuambie.
Unajua, to be honest, everybody has his taste or her taste. Kila mtu anakuanga na kitu yenye unatamani, but for Ken, sisemi ati ni mbaya, but no, it's not just what I like or what I want.
Okay, ni sura ama vile ameongea ama ni nini?
Kila mtu ana vile, okay, his face and vile anakaa tu, it's not my type.
Gidi, niko na swali nataka nimuulize. Gidi, niko na swali nataka nimuulize tena.
Uliza Ken.
Sasa apate ile sura anataka sura mzuri, aione hapo ni kwa hivyo venye ananiona hivi. Alafu aipende hivyo, alafu aende aimiti akute huko chini sio ile sura alipenda na kiti iko chini ya miguu sio alikuwa anataka. Anaweza fanya aje Gidi? Sura ameipenda ile anatafuta, lakini naye kimaumbile kiquality sio ile kitu amekutana naye, atakimbia ama atafanya aje? Hiyo ni swali mimi na eh?
Nitatafuta mwingine hadi nipate. Nitatafuta mwingine hadi nipate mwenye ako nazo zote, mwenye ako na sura na chini amebeba.
Oh, ni kumaanisha wewe unatafuta quantity sio quality zenye ziko ndani.
Sasa unataka nikubali, unataka nikukubali, alafu sasa nianze kung'ang'ana, like I don't know, nivumilie tu with that face.
Hapana,
Not possible.
hapana, hapana, sio hivyo mami. Unaweza niangalia venye niko hapa, lakini tukimeet labda kioo ndio, labda video yangu ndio inatoa sura yangu vibaya, lakini tukimeet unaweza meet mtu mwingine tofauti.
Hapana Ken, pole, I can't.
Nataka mtu brown skin.
Ken amesema labda ni video. Unajua sasa hii ni usiku na wewe unaona vizuri.
Hapana.
Labda ni video.
Labda bibi natoa sura yangu venye mimi nataka.
No, labda hiyo video kwanza,
Video.
labda video imekutoa poa sana. You never know.
Wow.
Maybe reality iko worse. Huh? Labda kamera ndio imekutoa poa.
Ni sawa, ni sawa, lakini siku zote inafaa ujiulize ni kwa nini kuna barabara imeandikwa no overtaking au ni kwa nini no overtaking?
Eh.
Ni kwa nini? Inafaa ujiulize sana sometimes. Mbona barabara ni kubwa lakini umeandikiwa no overtaking? Unasikia? Unaweza kuta ule mwanaume anakupenda mpaka akifika mahali huko unasikia akijaribu kuovertake mapenzi na mwambia no overtaking. Unasikia?
No.
So usipende sana sura, penda za mtu, penda quality za mtu.
I can't. Mi hata sijasema sura, unaona, nimesema tu nataka light skin, mtu light and you are dark.
Unasikia mami? Okay.
So haiwezani.
Okay. It's okay. It's okay. It's okay.
Okay, Bwana Ken, Bwana Ken.
It's okay. Gidi mtafutie ile nataka.
Ken, mimi nao umenifurahisha kwa sababu wewe unajua kitu nataka na wewe ndio mwanamume wa kwanza kuchallenge wanadada ambao mara nyingi wanaleta masharti, oh, nataka mtu aina hii na mtu na hii.
Yeah. Yeah.
Wewe umesema sura si muhimu, angalia kazi ya fundi, si ndio?
Yeah.
Kazi ya fundi ndio muhimu.
Yeah, na kupenda mtu sio maneno. Usipende maneno ya mtu, penda zile appearance zake na vitendo.
Pole sana, pole sana. Ni vile amekukataa, ni vile amekukataa, lakini mimi Ken nakutakia kila la heri.
Penda zile.
Najua utakuwa unarudi tena kwa show na niko sure kuna mwanamke ambaye anakuona hapa. Hata kwa comments naona kuna wengine wanachangia nasema mimi nimependa Ken, na utapata mtu bwana Ken.
Yeah.
Sawa?
Gidi mimi sijakasirika.
Hujakasirika eh?
Yeah, siwezi kasirika.
Usikasirike Ken, utapata.
Ni uamuzi, ni uamuzi.
Utapata.
Na kila safari ni uamuzi na safari inakuanga na kila mtu ana safari yake.
Uamuzi ni wa mtu, si ndio?
Yeah.
Lakini umenifurahisha Ken.
Sawa.
Nashukuru sana eh.
Lakini anakaa mrembo sana, hakuna mwanaume mwenye anaweza mkataa. Na jambo la mwisho kitu acha nimwambie.
Jambo la mwisho mwambie basi, jambo la mwisho.
Niambie.
Unajua sisi kufika hapo huku nyuma tunavurugana, kama ingekuwa ni uwanja kila angekuwa ashaturushia hata tia gas. Tunang'ang'ana tunang'ang'ana tukifika hapa hivi. So tukifika hapa alafu natuambia sitaki huyo, ni kama sasa tunasikiaga ni kama hiyo ni hujuma. Tunavurugana kwa laini.
Umeng'ang'ana kuingia kwa line, alafu wanakuambia ati oh, hakutaki.
Si ndio sasa unaona hiyo mambo Gidi.
Ah, basi.
Hey, aki, you've made my night.
Mletee mwingine Gidi, wacha jaribu tena next.
Ajaribu tena. Haya, sawa Ken.
Eh.
Haya, Anna amekukataa si kwa ubaya, lakini wewe pia umesema hujakasirika, ni sawa. Kwa hivyo wacha tujaribu, ajaribu mwingine, sawa?
Asiwezi Okay, asante.
Na wewe pia ukiona mwingine mrembo na ungemtaka uniambie na nitakuleta kwa line tena, sawa?
Asante.
Asante sana, asante sana. Huyu bwana Ken ameshindwa kupata kushawishi Ann. Haya, Ann, ngojea kidogo, kuna warembo wengine ameingia. Naona kuna Ann mwingine hapa, Ann Gidhi, Gadhi. Ann Gadhi, habari gani Ann?
Niko poa Gidi.
Ungependa kupata mwanaume aina gani?
Mi kwangu sina masharti, ila nasema mwanaume mwenye atanipenda, atanipa raha
Hauna masharti? Atakupa raha, atakupenda, atakupa raha.
ya, lakini asiwe okay Mkenya, lakini asiwe Kenya kwa sahi, either in Dubai or in Qatar. Jo, mi siko Kenya, siwezi danganya mtu eti niko Kenya eti to meet. Juu Gidi, usiniambie mambo eti na kuniambia eti stori za Kenya. Nataka Mkenya, yes, lakini asiwe Kenya.
Okay, unataka Mkenya.
Juu yeye ndo ata understand ile situation tunapitiaga. Yeah.
Okay. Kwa hivyo hata kama ni Mkenya lakini asiwe yuko Kenya, anafaa kuwa yuko Dubai ama Qatar, eh?
Yeah, any country outside country.
Okay, haya. Haya, wanaume ambao wako pale nje ambao ungependa kuunganishwa na Ann Gathi, tayari amejieleza pale, naomba upige video call. Tayari nimeweka link kwa YouTube, eh? Nimeweka link kwa YouTube, kwa hivyo waweza kupiga hiyo link na mara moja uingie kwa show ili muweze kupatana na Ann hapa.
Na ningeomba wale ambao wanaingia sasa hivi tafadhali muoneshe picha zenyu vizuri, kwa sababu kuna wengine wanaingia lakini sioni video zao. Kuna huyu ameingia hapa anaitwa Sam. We Sam, vipi?
Poa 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 Gidi.
Zima sound hapo karibu na wewe kwa sababu kuna kelele hapo kando. Sijui ni kama ni TV ama ni radio, zima tafadhali. Haya. Na Ann, uko mahali kuna kelele?
Mi sina kelele haswa.
Hamna kelele eh?
Yeah.
Bwana, kuna mwanamke anachungulia hapo kando kando yako. Huyu ni nani? Haya, hawa ndio wale wakora, wacha nimtoe kwa studio. Alafu namuona Javako. Javako, habari gani?
Salama sana.
Ehe, niko na Ann hapa, ungependa kuongea naye?
Hey, Ann Gadi, yeye anaweza bonga na Ann Gadi.
Ann Gadi ndio huyo hapa.
Sawa.
Ongea naye tafadhali. Ndio hapa, yupo hapa.
Sasa Han,
Niko poa.
I'm called Thaddeus.
Fish?
Yeah, I'm called Thaddeus. I'm a Kenyan in a place called Kisumu, but like right now I'm not in Kenya. I'm in Mogadishu, Somali. Yeah.
Sawa, niambie.
Hey, but nimeona umenifurahisha sana, but kuna venye ulikuwa nasema sijui unataka mwenye anatoka Kenya, but like right now he is not supposed to be in Kenya. So I think maybe I'm the one who you are looking for. Na mi pia nimekuona umenifurahisha.
Okay, for me, Gidi, wacha kwanza nikwambie, mi ni Mkikuyu, naitwa Ann Gathii.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Niko na tribe mbili, but nataka tribe moja.
Yeah.
Cube.
Gani? Kiu, nataka Mkikuyu mwenzako.
Yeah.
Haya, kwa hivyo unajua chaguo ni la mpiga simu. Kwa hivyo sijui kama nitapata kabila lako. Lakini mambo ya kabila jamani. Oh, labda nikuulize tu Ann, kwa nini hii mambo ya kabila huwa mnaiangazia sana? Sinafikiri kwamba
Si mambo na ukabila, Gidi. Angalia, mi okay, kama mimi najua Kikuyu, najua Kikale, though mi ni half half.
sio kabila eh?
Though nataka Mkikuyu. Juu mi najua
Yule ambaye unaweza ongea na yeye.
Yeah.
Ya mama. Na haimaanishi kwamba wewe ni mkabila, wewe ni mchagua kabila, unataka tu mtu ambaye unaweza ongea naye.
Hapana. Mi nataka mtu mwenye nitakuwa naongea na yeye, naelewana na yeye, si eti niende nikastruggle kujua kitu yenye sijui.
Hautaki kusengenywa kwa boma.
Ah, staki, masengenyo ikae kando.
Haya, hebu ngoja hapo kidogo basi tungoje waingie, alafu nitakapopata mtu nitakuwa nakuleta tena eh.